Well, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? Baada ya kucheza mechi yetu na Ethiopia tumerudi nyumbani vizuri. Tumepata muda wa kurecover. Leo tutaendelea na session training yetu ya mwisho. Jambo linatupa nguvu kwamba wachezaji wote katika afya njema, physical, mentality wako vizuri. Kama ambavyo umesema ni mechi yetu ya mwisho ambayo inataka maamuzi, sio? Na nafikiri tunalijua hilo na tunajaribu kuhakikisha kwamba tunapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata result. Mimi nafikiri tuko vizuri kwa kipindi hichi kuliko wakati wowote ule, sio? Naamini kwamba wachezaji wanalijua hilo, kwa technical bench tunalijua hilo, so bado sijawa na pressure yoyote na naamini kwamba tutapata matokeo mazuri kesho.
AFCON mfululizo 2019, 2023, timu ilipitia magumu mpaka kwenda kufuzu, ambayo inaonekana katika hatua hii pia kwamba ni lazima kushinda ili kuweza kufuzu. Hili linakupa moyo kwamba kwa namna ambavyo timu ilifuzu 2019 na 2023 basi.
Of course yes. Manake kwamba hatujai kuingia AFCON kirahisi rahisi, sio? So for experience all the time tumeingia, tunapata mechi ya mwisho ndio inaamua, inafanya maamuzi, na imerudia tena mara hii. Tumejaribu kupush mwanzo kuhakikisha kwamba tunapata qualify mapema, haikuwezekana. Nafikiri nafasi yetu ya mwisho iliyobakia. So for experience all the time tuna qualify kwenye mechi ya mwisho. Na this time inshallah tuta qualify kwenye mechi ya mwisho. Bahati nzuri katika mara zote mbili ambazo tumequalify nilikuwa nipo, sio? Kwa hivyo ni pressure kawaida kwangu mimi, sio? So nilikuwa hapo 2018, 2023. Kwa hivyo mimi sina pressure sana, sio? Na kwa jinsi ambavyo tumetrain, kwa jinsi ambavyo wachezaji wana mwamko wa kutaka kupata matokeo, na tumecheza na Guinea, tumeiona, tumeona weakness zao na strength point zao. Kwa hivyo mimi sina shida sana na naamini kwamba kama ambavyo nimesema mwanzo tutapigana kuhakikisha tunapata matokeo. So sina pressure mpaka sasa, sijakuwa pressure na wala sina pressure na mchezo. Bahati nzuri baada ya kupoteza mechi mbili na Guinea, mimi binafsi nilijua kwamba tunahitaji kushinda mechi ya mwisho, sio? Kwa hivyo sio swala la kujiandaa kwa leo, jana na leo, ni swala mimi psychological tulijiandaa kwa muda mrefu na nilijua kwamba kwa matokeo ambayo yanaendelea itabidi tupate matokeo mazuri mechi ya mwisho. So, kwa hivyo tulijiandaa na tuko vizuri, na kama ambavyo nimesema hatujawahi kuwa na pressure, wachezaji wako vizuri, technical bench liko vizuri. Tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha ili tuweze kupata matokeo au kwenda AFCON lazima tushinde. So tutapigana na naamini kwamba tutashinda. Lakini sizungumzii kikosi, nazungumzia timu in general. Hakuna timu ambayo imeshinda kwa mechi moja. Hata wale hapo mwanzo waliweza kucheza vizuri, sio? Na nafikiri ni mwendelezo wa mpira uko hivyo, sio? Consistency ndio kitu cha msingi kuliko kuangalia sijui mechi hii mechi ile. Mimi nafikiri wote tangu tumeanza tumekuwa as a team mpaka ambapo tupo. Nafikiri baada ya mazoezi ya mwisho leo tutaweza kuona nani anaweza kuanza na nani anaweza kuwa kama sub, sio? Kwa hivyo acha tumalizie section training ya jioni ndio tutapata solution. Kwanza ni mechi ya matokeo ambao lazima sisi tupate matokeo, tunahitaji kushambulia ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufunga, lakini at the same time tunahitaji kudefend as a team. Lazima tuwe na discipline nzuri ya kwenye kujilinda. So kitu cha kwanza ambacho tuna focus ni kuhakikisha tunacheza kwenye high discipline ya attacking na defensive. Katika maeneo yote mawili, sio? Maana naamini tukiwa wazuri kwenye kushambulia, tukiwa na discipline katika pitch, tukijilinda vizuri as a team, compact, tunaweza tukafanikiwa yale malengo yetu. So issue mbili, ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunashambulia katika mpangilio maalum, lakini na cha pili ni kuhakikisha kwamba tuna defend kadri ambavyo inawezekana ili tuweze kuhakikisha kwamba Guinea hapati nafasi ya kuweza kuscore. Kulingana na swala ambalo nimemjibu, mimi nafikiri baada ya section yetu ya mwisho leo tutaweza kupata nani anaweza kucheza au nani hawezi kucheza, sio? Sababu tunafanya training, unaweza kupata mchezaji akapata injury katika last minute, anapata injury kwenye warm up, sikwambii kwenye section training. Kwa hivyo tutapata majibu nani anaweza kucheza, nani anaweza kucheza baada ya mazoezi yetu ya mwisho leo jioni, sio? Of course tunajaribu kukaa na wachezaji kuhakikisha kwamba imekuwa na mentality kwamba hatuwezi kuscore nyumbani, sio? Au hatupati matokeo mazuri tunapocheza nyumbani. Nafikiri kitu hicho tunahitaji kukiweka pembeni, sio? Kama ambavyo nimesema mapema kwamba ni mechi yetu ya mwisho, kesho lazima tutie goals ili tuweze kwenda AFCON. Kwa hivyo tumejaribu kukaa, tunajaribu kukiona nini zile weakness ambazo zilionekana hata tuweze kupata magoli. Jambo linalotia moyo kwamba tumecreate nafasi.
Mechi ambazo zote ambazo tunacheza tumeweza kutengeneza nafasi nyingi tu. So utulivu unakuwa kitu chengine. Kwa hivyo tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi, tumekaa kwenye theory na practical ili tuweze kuona tunaweza tukascore vipi. So kwa hivyo mimi naamini kesho tuta score goals. Ndio kitu ambacho naamini. That's the way tumetrain. Sio. Mimi nafikiri tumeweza kumanage game na kitu cha msingi ambacho tulikuwa tunahitaji katika mechi ile ni kuhakikisha kwamba tunapata result. So tumeweza kumanage game kipindi cha kwanza, baada ya kupata goal mbili, wamerudi. Jaribu kukumbuka kwamba Ethiopia walikuwa hana cha kupoteza. Timu ambayo haina cha kupoteza always inakuwa ina nguvu zaidi. Kwa hivyo tumerudi second half na strategy nyingine kujaribu kumanage ile game. Tumewaacha Ethiopia wacheze katika kipande chetu, tumerudi low block. Nafikiri moja ya strategies ambayo ilikuwa nzuri na tumeweza kupata matokeo na lengo letu lilikuwa ni hilo, sio? Mimi nafikiri sitaki kuelezea zaidi mechi iliyopita, ni mechi nyingine kabisa na Guinea. Ethiopia wanaweza tofauti na Guinea. Of course kwenye mechi huwezi kuwa 100% performance ikawa sawa. Kuna time amba ku resistance performance haiwezekani katika 90 minutes. Kuna time unaweza kana ikawa high, kuna time medium, kuna time low. Kwa hivyo mechi na Ethiopia tulijaribu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, ndio kitu ambacho tulikuwa tunajaribu ku focus, sio? In general mimi nafikiri tulicheza vizuri, tumetoka na clean sheet, si ndio? Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa inaonekana iko well kwenye defensive, tumeweza kuscore. Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa inaonekana iko more offensive. Nafikiri tumetengeneza nafasi, tungeweza kutumia nafasi, tungewezekana hata tukafunga tano au sita, sio? Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa imejitosheleza ukilinganisha ile mechi ambayo tumecheza. Tunahitaji kuongeza pale ambapo wale timu imefika, sio? Na nafikiri tumejaribu kuingia kwenye class na tutapata section training, japo muda umekuwa mchache, kujaribu kurekebisha kile ambacho kimeonekana, tuwe na at least consistency. Licha mbali watu wanaona dakika kipindi cha pili tumeweza kuelemewa, lakini mpira hauko hivyo, sio? Kwa hivyo tunajaribu kupush kuhakikisha kwamba tuna manage more time kuhakikisha katika performance nzuri kwetu tu, hata kwa Guinea wana ugumu vile vile, sio? Lakini hizi mechi za back to back ndo ziko hivyo, sio? Kwa hivyo unahitaji kuhakikisha kwamba una manage wachezaji wako vizuri tu. Mimi nafikiri tumepata muda mzuri, tumeweza kusafiri vizuri. Muda wa kurecover, timu jana imerecover, na leo imepata muda mzuri, section training yetu ya mwisho. Mimi nafikiri tuko vizuri, tuna manage hiyo hali na ndo hali ipo, lazima tui manage na naamini kwamba tuko vizuri, sio? Tuko vizuri. Tumepata majanga na wenzetu ambao wamepotea hapo Kariakoo na wengine bado wako katika nafikiri wako injury. Nichukue nafasi hii kwamba kuwapa pole Watanzania wote ambao tumeathirika kwa njia moja ama nyingine katika maafa haya. Tuwe wastahimilivu na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga, sio? Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwapa pole Watanzania wote, tuwe na ustahimilivu. Lakini cha pili ni nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania kuja kutusapoti katika mechi yetu ya kesho, kwa sababu kama ambavyo mnasema mpira una mchezaji wa 12, sio? Mimi naamini kwamba Watanzania wengi wakija wanaipenda timu yao, wakija kutusapoti watatupa nguvu na tutaweza kupata matokeo. Na chukue nafasi hii kwamba hatutowaangusha. Kesho tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba Tanzania ina qualify kwenda AFCON.